Kama unahisi Joe Biden ameshinda uchaguzi wa Marekani, basi umekosea sana. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Yaani uchaguzi wa Marekani bwana, huwa una mambo mengi sana. Yaani fulu biriani changanya na njugu mawe za kule Mwakaleli Mbeya. Kuwa rais nchini Marekani ni shughuli pevu, sio sawa na kutafuna karanga. Picha linaanzia pale wananchi wanapiga kura, lakini bado kura zao haziamui nani ndiyo rais. Baada ya hapo wanakuja wajumbe 538. Hawa wajumbe hapa Tanzania ndio walifanya ujumbe wao na kuiangusha miamba. Haya, tuachane na hayo, twende mbele kidogo. Hawa wajumbe 538 huwa wanakaa tena tarehe 15 mwezi wa 12, wanajadili na kumuidhinisha mshindi wa uchaguzi mkuu kwa kumpatia kura zaidi na sio pungufu ya 270 ambazo zinampa mgombea uhakika wa kuingia ndani ya ikulu ya Marekani. Na baada ya hapo, wanazengo wenzangu, kuna mahakama kuu na wao wanakaa kitako na kujadiliwa na kumtangaza rasmi mshindi, na ulimwengu unajua baada ya mahakama kutoa tamko kwamba Biden ni mshindi. Unaweza ukahisi ndiyo tayari kawa rais. Hapana, hembu sikia na hili hapa. Ndiyo maana mbabe wa kivita Vladimir Putin alisema ya kwamba ni mapema sana kumpongeza Joe Biden, maana alikuwa anasubiri mahakama, na maajabu ni kwamba amekuwa kiongozi wa mwisho duniani kumpongeza Joe Biden pamoja na mtata mmoja kutoka Mexico, wenyewe wanatamka Mexico. Mpaka sasa bado Biden yupo asilimia 95 tu za kuingia ikulu, bado ngwe ya mwisho. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021, bunge lenye nguvu duniani yani Congress litakana kumpitisha rasmi kwamba wamekubali sasa anaweza kuendelea na shughuli zake. Na baada ya bunge kujadili, unajua nini kinafuata? Hii ndiyo maana halisi ya demokrasia duniani. Kuna jamaa yangu mmoja aliniambia kwamba maana demokrasia ni Demons Class. Sikumuelewa, lakini hakuna shida, tuendelee mbele kidogo. Baada ya bunge la wawakilishi kukaa na kujadili, basi mtanange unahamia kwenye bunge la maseneta. Nikisikia tu mambo ya maseneta nakumbuka wale maseneta 60 waliomuua Julius Caesar. Maseneta watakaa, na huko wako wale jamaa zake Donald Trump, Republican. Yani hawa Republican ndio wenye nchi yao, wao ndio wengi sana huko, na wao ndio wataamua kama Joe Biden awe rais au wampige chini. Ikitokea tu maseneta watatu au wanne wakapiga mzigo, unarudishwa tena mahakama kuu, na ndiyo itaamua mbivu na kavu ni zipi. Karibu 2021, tulikokwazana tusameheane tu, maana hakuna mwenye hatimiliki na dunia. Sasa kama ulikuwa unaamini Biden amemaliza safari yake, bado mzigo ni mgumu, japo uko ukingoni. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Makala mbalimbali zinazohusu ukuu wa Mwafrika tutazidi kukusogezea. 2021, karibu tuzidi kusonga mbele na wewe.